Na nimekuja hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba haki ya watu wa Magarini imepatikana. Huyu kijana alikuwa ni candidate wa UDA, si ndio? Mimi ni wa UDA, si ndio? Lakini hata baada ya kwenda mahakamani akashinda, wakaambiwa arudi kwa debe. Chama ambaye anaiwakilisha imemsaliti. Na mimi nimesema dawa ya moto ni, nimekuja kushika huu kijana mkono na kumwambia tusonge mbele, tupige na tusiogope. Si namna hiyo? Na mimi nimekaa kule, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anajua mguu yangu imenisumbua sana, lakini nikaangalia, nikapima hali ya hewa, nikasema waziri anakuja hapa, gavana wa Mombasa anakuja hapa, spika wa seneti anakuja hapa, gavana wa hapa anakuja, viongozi wa ODM wa bunge, women rep, maseneta wanakuja hapa, wanawinda mtu mmoja, wanawinda huyu kijana wa maskini, si ndio? Dhambi ya huyu kijana ni moja tu, yeye ni mtoto wa maskini. Hiyo ndio dhambi yake. Wale matajiri wanakuja kushika tajiri mkono, lakini wanawacha huyu. Na nimewasikiza vile wamesema na kumzungumza. Kwanza Kingi anyamaze kabisa. Halo, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme? Amason Kingi, funga mdomo. Wewe ulipokuwa unakaa kwenye meza ukiomba serikali, mkiunda serikali, ulipoulizwa unataka nini, ulisema unataka kiti ya spika peke yake, hukuzungumza lolote kuhusu watu wa Magarini. Amason Kingi, funga mdomo. Wewe umechukua ndugu yako umepeleka, amekuwa kamishna wa SRC, tunakujua. Yule mwingine anaitwa Hassan Joho, nimesikia juzi ametukana.